Kwa mambo tu kadha wa kadha katika kaunti ya Nakuru na viunga vyake. Balozi, kama uko na shughuli ya biashara, shughuli ya matangazo, hebu tutembelee katika Lighthouse Building first floor hapa Nyayo Garden opposite, ili tufanye biashara pamoja. Ni Hustle Yetu na John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Imefika saa 6 na dakika 3. Balozi, tunaingia katika kile tunaita Hapa Kule News na Hustle Yetu. Na mambo tu mingi inazidi kufanyika katika muktadha katika Jamhuri ya Kenya, na ndio tutakuwa tunaziguzaguza ili tujue chenye kinaendelea katika taifa ni kipi, gani kizuri, gani si kizuri. Umejua it is good to scan your environment, alafu ujue nini kinaendelea katika mazingira yako ya hapo karibu na wewe. Ile mkutano bado inazidi kuendelea kule jijini Nairobi. Hata naona unlike most heads of state, naona Egyptian President His Excellency Abdel El Sisi arrived in his left-hand custom armored Maybach at KICC, maintaining right drive with tight security. Eh? Huyu ni rais wa Egypt. Umejua Egypt ni cradle of civilization. Eh? Mm. Sisi kama Wakristo tukiwa kule utumwani over 400 years and 30 kule Egypt, Misri jamani, Misri iko na mambo tu kubwa sana kwa Jamhuri ya Kenya. Umejua Kenya feeds Egypt. Kwa nini? Kenya feeds Egypt na maji. Hii maji yenye Misri umejua ni desert. Na maji yenye Misri wanatumia inatoka hapa Mau Forest, inaingia Lake Victoria, inatoka kule inaingia Nile polepole pole, the source of River Nile kule Uganda, moja kwa moja mpaka nchi ya Egypt. Na kuna treaty, kuna maelewano kati ya mataifa yote yenye Nile inapitia kuanzia Kenya, eti you will never use the water of River Nile to do irrigation in your country. Sikia vile Egypt walifunga watu na hii ni treaty ya milele. Never use water from River Nile to do irrigation, kwa sababu Egyptians watasuffer. Naona His Excellency El Sisi Abdel ashaingia katika KICC, Kenyatta International Convention Center, kwa mikutano ya Way Forward Africa, na tayari niliona, wacha nitafute hii ya France president pia ashaingia hapo. Yeye anashukaga in style, anashuka kwa gari in style, ameshuka bodyguard na ruka ruka chini, anampea koti anavaa hapo, Musalia Mudavadi akimkaribisha pale, na akipanda stairs pia ni chap chap. So mabodyguards na entourage yake lazima uwe fit, chap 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 chap, mambo ni kama hayo. Hiyo ndio mood ya kujenga taifa, chap chap. Ile uchungu ama kukosewa isifanye tujitenge na jamii zingine za Kenya. Kirinyaga Governor Anne Waiguru apologized to the people of Mount Kenya over the impeachment of His Excellency former DP Rigathi Gachagua. Mama anasema hivi, Her Excellency anasema hivi, let's not throw the baby with the bathing water. Tukifanya hivyo mambo itakuwa mbaya.
Nikisema ati tuko kwa serikali, kuna sababu. Na ndio nasema najua mlisikia uchungu, kwa sababu nimewasikiza. Siwezi sema sijasikia vile mnasema, mimi naishi huku, lakini hiyo uchungu isikuwe ndio inatutenganisha miaka 20 ambayo inakuja. Mimi ndio nimesema nijitolee, hata kama sikukuweko. Mimi ni county government, county government haikukuweko, sisi tulikuwa tu huku mashinani, maneno ilikuwa kule bunge, si ndio? Lakini mi nasema kama mlikosoa sana, kwa sababu mimi niko kwa hii serikali, basi collective responsibility, wacha niseme pole sana, pokeeni pole zangu. Kwa hivyo msikaseme ati sisi hatusikii shida zenu.
Nataka mjue mimi kama Gavana Waiguru nasikia. Mimi nimeelewa vile unasema. Nimeelewa uchungu. Nimeelewa zile shida mumesema mumekuwa nazo kwa sababu yetu. Wacha nianze kusema kwanza, poleni sana. Umepokea pole zangu kwa niaba ya serikali. Wacha nianze hapo. Kisha niwaambie, hiyo uchungu ama kukosewa usifanye tujitenganishe na jamii zile zingine zote za Kenya, sisi tujipate kwa matata miaka 20 ambayo inakuja. Hivyo tu ndivyo nasema, si ndio? Kwa sababu mimi kuna kile najua pale kwa serikali. Mnaweza shinda mkiruka hapa mkisema vile mnasema, lakini kutoa serikali si kazi rahisi. Kibaki walijaribu, mnakumbuka 2007? Mpaka akaapishwa usiku. Mnakumbuka akiapishwa usiku, mkutano mdogo kushinda huyu. Mnakumbuka? Walimtoa. Aya, Uhuru ya kwanza tulihesabu, tukahesabu, ilienda mpaka Supreme Court. Mnakumbuka recounting? Ya pili ya Uhuru, kama mnakumbuka, ya Uhuru ya pili, tulirudia, tukarudi kwa ballot. Waliweza? Waliweza? Kuna jambo ambalo tunajua. Kwa hivyo wale ambao hawataki kusikia, wacha niseme tu, mimi niko kwa serikali na kwa maneno ambayo nyinyi wenyewe mmenituma.
Hivyo ndio vile Her Excellency Anne Waiguru amesema kwamba ile uchungu ama kukosewa isifanye tujitenge na jamii zingine za Kenya kwa sababu ya impeachment wa former Deputy President Rigathi Gachagua. She has apologized na amesema ya kwamba watu wa Mount Kenya, haiendagi hivyo. Hivyo ni viongozi vile wanachezaga zile siasa zao, na tuko katika Hapa Kule News na hustle yetu. Naona Mama Ida Odinga pia ameingia katika Kenyatta International Conference Center, Convention Center kwa mkutano ya Africa Forward Summit, na umejua yeye ni permanent representative to the United Nations Environmental Program kuwakilisha Kenya. In short, Mama Ida ni ambassador wa Kenya kwa United Nations under UNEP, ashaingia kule. Health CS Duale ametangaza kwamba kuna enhanced package to all registered SHA beneficiaries. Health CS Duale amesema ya kwamba kuna enhanced package kwa wote wenye wamejisajili na Social Health Authority. Amesema kwamba wamama wajawazito watapata huduma za free maternity kwa level 2 na level 3 hospitals ama facilities on a walk-in, walk-out basis. Na amesema pia SHA itarudisha facilities ama itarudishia facilities 10,000 kwa normal delivery na 30,000 kwa mambo za cesarean sections and essential newborn care. Yaani malipo kwa normal birth 10K, CS 30K. Hii inaitwa enhanced. Na Duale ametangaza leo, si jana, leo, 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 leo. Na amesema pia kuna annual cancer benefits, iko na package na imekuwa enhanced mpaka nusu milioni na inapanda mpaka 0.8 million. Yaani inatoka 500,000 hadi 800,000. Na hii imekuwa supported na kuongezwa kwa emergency, ama kuongezeka kwa mambo za emergency na zile terminal illnesses, chronic na critical illnesses.
Na kuna fund ilikuwa created ya emergency, chronic na critical illnesses, inaitwa Emergency, Chronic and Critical Illnesses Fund. Na ndio inafanya hiyo increase ifanywe na Wizara ya Afya. Hiyo ni directive na direction yenye imetolewa na Health CS Aden Duale. Kuna ile tunaita holistic oncology consultations, eh? Ilikuwa inaenda ama inakuwa covered mpaka 2,500 kwa kila visit, na ina include access to oncologists. Hii ni mambo ya za cancer, nutritionists, mental health support na palliative care. Hiyo pia ni mambo za kansa. Na kumekuwa, ametangaza pia treatment administration, chemotherapy administration ametangaza ni 5,500. Radiotherapy, hizi ni mambo za kansa, ni 3,600 per session for 30 sessions. So wenye wanaugua mambo za kansa na mambo ya dialysis, ndio hii Duale ametangaza maneno hapa. Advanced diagnostics, CT scans 6,900, MRI 11,000, PET scans 53,500 na PSMA scans kwa 64,200. So unaona hii ni mambo mazuri, mambo mapya yenye Duale amezidi kutangaza pale. Kuna specialized therapies, eh? Hizi ziko na very tough medical terms, eh? Kuna ingine inaitwa brachytherapy, hii ni 40,000. Umejua kuna wenye wamesoma afya wanaelewa hizi terms, eh? Hiyo ni kwa sessions tatu. Na kuna ingine inaitwa SBRS, hii itaenda mpaka 70,000 kwa sessions tano. Na kuna mambo ya supportive na follow up care. Hii ni madawa inaenda mpaka 10,000 na remission follow ups ama follow up care pia inakuwa incorporated kwa hiyo protocol. Ya mwisho, Duale amesema ya kwamba to further support patients with sickle cell diseases. Umejua hii sickle cell inasumbua watu sana. Social Health Authority imeprovide coverage for selected services. Hii ina include ile inaitwa apheresis platelets 20K na red cell exchange kwa 70K, each covered up to three times per policy period. So hizi ni matangazo mapya yenye imetolewa tu hii leo na waziri wa afya Hassan, anaitwa Adan Duale. Adan Duale, naona anapiga smile hapa, anapiga smile yake hapo kali kali sana, kali kali sana hapo katika hapo Hapa Kule News na John Ojimbi. Wacha nichukue break, nimeona fundi wa mtambo ameingia hapa, labda ako na maneno, ili tutarudi muda mchache. Wacha tu nicheze wimbo moja, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Pombe ina matatizo, pombe ina madhara, heshima yako imeshuka, siku hizi hueleweki, watoto wanalia njaa, baba ameshinda kilabuni, mwenye nyumba anadai kodi, baba haonekani, watoto wanalia njaa, baba amelala mtaroni, nyumbani majukumu, mama amelemewa, kabeba sukuma kichwani, mabega yamelegea, akirudi nguo zimechanika, chakara, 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 chakara. Baba akirudi nyumbani amelewa, chakari, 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 chakari. Kumbe kupepesa pepesa, baba yuko kwa mpango wa kando. Pombe ina madhara, watoto wamefukuzwa shule. Pombe ina madhara, baba unaitwa mzee wa hovyo. Pombe ina madhara we. Pombe ina madhara. Hiyo pombe ina madhara we. Pombe ina madhara. Yule tatu koboko malaya wa Kimboka, mwaka huu atakunyorosha, akizama akiibuka, mifukoni amesafisha. Ona umetoa macho, utamwambia nini mke wako? Kigugumizi kimekushika, utasema nini kwa bosi wako? Ona macho yamekutoka, utawaambia nini watoto wako? Ala haula la kwata, ulichokitaka umepata, ofisini nako kimenuka, sasa umekimbilia kwa Mwamposa, intaneti bando limechacha, hakuna atakaye kutafuta. Wana pombe mama, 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 we. Wanena pombe ya la, la, la. Akile kile. Wana kule kule. Umbe kule kule. Wewe kule kule. Mangwana kule kule. Kule kule. Kule kule. Kule kule. Ya kule kule. Kule kule. Kule kule. Parakatatatata. Pombe ina madhara. Pombe ina madhara we. Pombe ina madhara. Ai, pombe ina madhara we. Pombe ina madhara. Nairobi Sabina Joy Koinange, malaya wamekuvutisha bange, umelala nyumbani kwa mama bonge, wahuni wanakusubiri wakugonge, wakupige kichapo kanyaga twende, wakuite mwizi Kamiti uende. Wana pombe mama, mama, mama we. Akira kira. Wana kula kula. Yesu anakupenda we. Kula kula. Wewe kula kula. Yesu anakupenda we. Kula kula. Kula kula. Kula kula. Kula kula. Mpulira okusesema, tata wange.
Usiku wa manane, usiku wa manane, walevi kula chuma hicho. Hii imeenda.
Una sura nzuri, lakini mlevi. Una shepu maridadi,
lakini mlevi chakari. Unaimba kwaya, lakini mlevi, kula chuma hicho. Msomi mzuri mwenye PhD, taifa limekuamini, lakini mlevi. Kamata nondo hiyo. Hii imeenda. Mwalimu wa step kwenye kwaya, lakini mlevi, malaya ngok. Kula chuma hicho. Kula nini? Kula chuma hicho.
Pombe ina mangwana kula kula. Kula kula. Ina madhara. Kula kula.
Na nkembo ya Nzambe, na isi mpe na zulu. Miziki Afrika, bana kwenda twala beta yimba. Afrika, ukelele mama. Kilimanjaro, sukusa piku. Afrika, ukelele mama. Soukous Machine. Sango etamboli mboka mobimba, na Poto mpe na Afrika, balobi bana Kilimanjaro baningisi monde o. Na rythme Soukous Machine, eh. Na rythme Soukous Machine, eh. Kokamwa te lelo nga nakoyemba, nazali na esengo, bana mboka ngo toningana, bouge, bouge. Naleli Afrika, eh, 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 eh. Naleli Afrika, eh, eh, eh. Afrika, ndimela bana, eh. Tozali koyemba mpo na lokumu na yo. Sango etambola na mokili mobimba, eh. Bakoko boteme boyokela biso. Baye totika na mboka mpe tosambela mpo Nzambe asalisa biso. Batalanga ene tumba tokolanda. Tosengi masenginya, eh. Tosengi masenginya, eh. Mosika tozali na mboka mopaya. Tobosani bino te o bandeko, botika nde kolela, botika mpe kokanisa e, tokozonga e. Toleli Afrika, eh, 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 eh. Toleli Afrika, eh, eh, eh. Afrika, ndimela bana, eh. Tozali koyemba mpo na lokumu na yo. Sango etambola na mokili mobimba, eh. Danser, bouger, danser, musique Afrika. Bana Afrika, eh. Danser, bina Soukous Machine, bouger, dominer le monde, oh. Danser, musique Afrika, soukous. Congo na Zaïre, danser. Gabon, Cameroun, bouger. Centrafrique, Tchad, danser, musique Afrika, soukous. Ghana, Nigeria, danser. Togo, Bénin, bouger. Libéria, Côte d'Ivoire, danser, musique Afrika, soukous. Guinée, Mali, Éthiopie, danser. Sénégal, Gambie, Soudan, bouger. Burkina Faso, Niger, danser, musique Afrika, soukous. Mauritanie, Égypte, danser. Tunisie, Libye, Somalie, l'Algérie, le Maroc, danser, musique Afrika, soukous. Angola, Zimbabwe, danser. Ouganda, Kenya, Tanzanie, namibie, Mozambique, danser, musique Afrika, soukous. Botswana, Rwanda, Burundi, danser. Zambie, Malawi, Madagascar, Seychelles, danser, musique Afrika, soukous. Les îles Comores, danser. L'île de la Réunion, l'île Maurice, danser, musique Afrika, soukous.
Bana Europa, oya tobina, esengo na molema, machine, miziki Afrika, ebouge le monde, bayindo mpe mindele, machine. Bana Amerika, oya tobina, esengo na molema, machine, miziki Afrika, ebouge le monde, bayindo mpe mindele,
Zulu Kanga. Yeah. Casanova de Ketchel, tampone bango na ndenge ya Miguel. Yeah!
Balozi huyu anaitwa Chiko Tchikaya na Soukous Machine.
Tutakuwa tunaimalizia kwa sababu due to public demand inasemekana kwamba hiyo song ni nzuri sana. Kuna mrembo hapa katika mtandao tu muda mchache uliopita amesema ya kwamba eti Richard Onyonka tena ni deadbeat father. Kenyan lady identified as Shaz ameita Kisii Senator Richard Onyonka kwamba ni yeye ni deadbeat father. Deadbeat father, kwani bado wako? Na Onyonka umejua amesema ya kwamba yeye ako na watoto 12. So we Shaz umetoka na hii wapi? Hii lazima ujibu. Na umejua ukiona hivi kuna sitaki kujudge, lakini kuna kitu hapa, hawa jamaa wako na mahusiano, hao ndio wanajua mahusiano yao imeanza wapi, iko wapi na inaenda wapi, kama iliharibika ama bado iko. You can't just wake up one morning of 12th May 2026 alafu anze kusema eti Onyonka ni deadbeat what? Deadbeat father. Deadbeat father. Eish. Wanaume, umejua juzi tu ilikuwa World Mother's Day. Naona wamama walisherekea tu sana, na siku yote yenye imeguza wanaume, huwa hakuna maua, hakuna nini. Hata Sunday juzi kumekuwa na maua hapa na pale. Kwani wanaume, what went wrong? So leo mrembo amesema Onyonka is a deadbeat father. Deadbeat father, balozi ni wale eti wazee. Wacha tusikie mrembo kwanza vile amesema, ndio tuguze hapo ndani. Huyu mrembo Shaz anasema hivi. Anasema hivi, Aliopo Production wata check quality hii, lakini amesema hivi huyu Shaz kuhusu Onyonka.
That is polygamous, that he has 12 children. I just don't understand how people are quick to give him a pat on the back for being polygamous. You all ask my baby daddy whether he knows where those children are living. He doesn't know even their birthdays. Hell, that man doesn't even know what those children are eating or how they are dressing. Kazi yake ni kupeana mimba na kutoroka. Kupeana mimba na kutoroka. So when his mom is dead, and now for the geology is when he is coming out to say that he has 12 children. I'm very sure they are more than 12. Now, I don't know what you all are trying to do to make him look like a perfect family man when all along, all these years, he has abandoned his children.
So balozi, hapa kuna jambo, eti wakati mamake sasa ameaga dunia ndio ametokea amesema ya kwamba ako na watoto kumi na ngapi hapa, 12. Eti na huyu mrembo Shaz anasema kwani anajua hata watoto wanaishi wapi, wanakula nini? Ai, Onyonka mheshimiwa mzima. And mimi vile nasikia Onyonka, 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 Onyonka is not the first leader ama politician katika hiyo family. Baba yake alikuwa mbunge hapo Kisii muda tu, wameinvest hapo Kisii mbaya sana. Wanaweza shindwa Onyonka, senator anaweza shindwa ku take care of a family of 12 kids, hata wawe 20. A common bit dad, I know daddies wengi ni wanafall under hii category kwa kujua na kutojua, lakini deadbeat father ni ule unakuta ya kwamba asupport familia yako kifedha, asupport familia yake kifedha. Hii mambo ya kusupport watoto hayuko huko. Kila saa ni samahani samahani ikikuja kwa mambo za pesa. Lakini yeye Ana spend sana kwa mambo yake, mavazi, vyakula, starehe zako, safari za ng'ambo, mambo kama hizo. Na hataki fedha yenye anapata ijulikane na watu, Ama close family members. Eh? Emotionally ako absent. Huyo ni deadbeat father. Emotionally ako absent kwa watoto. Hata aulizi mtoto anaendelea vipi, ako shule walipofungua 3 weeks ago, bla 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 kuhusu shule. Eh? Mambo ya siku ya birthday, daddy hayuko. School visiting, academic day, daddy hayuko. Emergency mtoto bla bla bla, daddy hayuko. Eh? Na generally ako absent kwa maisha ya mtoto. Na anaweka zile promises ama ahadi yenye aheshimu. Huyo ni deadbeat father, deadbeat father. Na ukisikia anakuja, anapitia Nakuru, alikuwa anaenda Migori. Napitia tu hapo kidogo tu. Na leo si watoto wako shule jamani. Na weekend si ilikuwa, daddy ulikuwa wapi? Anapitia tu kidogo tu. Huh? Na anadisappear tena. Miezi 3, 4, 5 ndio aonekane tena. Ako unpredictable kwa maisha ya mtoto, na hii inafanya emotional stability ya mtoto inakuwa mbaya sana. Eh? Na yeye kila saa ana blame tu mama, ana blame kotini, ana blame familia, ama chochote yenye na surround mtoto ndio mbaya, yeye si mbaya. Kwa nini ulienda koti? Brother yako alikuwa, brother yako kwa nini anakujaga hapa? Alikuambia nini? Hebu nionyeshe hiyo message. Deadbeat father. Ma excuses baada ya excuses. Eh? Ana act kuwa parent na hataki kuwa parent. Eh? Yeye ana act tu kuwa mzazi. Na kwa mawasiliano hapa, hayuko huko. Utampigia simu 3 hatashika hata moja. Ya kwanza ana ignore. Ya pili ana ignore. Ya tatu ana ignore. Ya nne, huyo ni dead messages. Eh? Kuhusu mtoto. Hata ajibu hata moja. Juu amekataa simu. Umetuma message WhatsApp, Messenger. Hayuko huko. So hii mambo ya parenting should be co-parenting. Jamaa yuko hapo. Co-parenting. Napenda sana daddies, ninaona amebeba siku hizi ma fathers wanajua hata kuweka mtoto kwa ile kitu inaitwa nini, kari ama nini. Ameweka mtoto kwa kifua hapa, wanaenda clinic. Kwani shida iko wapi? Deadbeat father afanye hiyo ngo, hayuko, over my dead body. Sa hiyo ako Kapenguria. I'm on my way to Lodwar. Na jamaa ako hapa Nakuru tu. Hapa tu Nakuru, hapo pipeline, hapa pipeline. Deadbeat father. Hii mambo ya co-parenting yeye haelewi hizo vitu, hayuko huko. Na wakati maamuzi muhimu kuhusu maisha ya mtoto imekaribia, mtoto anaingia college, anaingia university, Mtoto any important occasion ya mtoto, decision inatakikana ya daddy. Daddy akiongeaga ni final, unaweza toa tu makosa. Jamaa yuko. Na ako na manipulative behavior. Ako na ma guilt too, guilt feelings, ma excuses, false promises, mambo kama hayo. Anapea tu siku yenye anataka attention, amenunua suti mpya, ako na kiatu kipya, kabelt kipya, gari kipya, ndio siku anataka anapia hapo, anataka tu attention, anataka asamehewe makosa, ama for control purposes anapia hapo. Hey, mimi am the father here. Father na wapi support tunapeana? Hauko. Wakati mwingine unakuta anagonganisha mzazi na mtoto. Wewe na mamako nyinyi mumenizoea.
Enda ambia mama yako hivi, deadbeat father ana avoid planning for the child's education, afya ama future, ana treat parenting as temporary or conditional affair. Nilikuwa naangalia hizi characteristics za deadbeat father. Does Onyonka fit here? Hiyo ndio maswali. Huyu Shaz ni heri ajibu watu. Akijibu hizo basi Onyonka atakuwa ana fit hiyo bill kabisa kabisa kabisa. Balozi, mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM radio yetu, ikiwa ni Jumanne nzuri sana, ikiwa ni tarehe 12 pia mwezi ni wa 5. Mambo ni mazuri. Hii mambo ya Moi Secondary, Moi Comprehensive School naona inazidi kuchacha. Kumbe hao wazazi saa ile walikuwa wanafanya tu build up nikianza program, saa hii wameandamana mpaka the CBD ya Nakuru City. Wazazi wako hapa na mabango na twigs, wamefunga majacket, masweta kwa viuno. The new teacher must go. We want our old teacher. In such a situation, nini kinaendelea? I know wazazi wengi wa Moi Primary mpaka neighbors wangu, ebu mniambie what is happening, eh? Kuna jambo hapa hatuelewi kuhusu Moi Comprehensive, kwa sababu juzi tu mtoto amekufa, mwili ikapelekwa shule, mwalimu akapigwa transfer, tukaona tu malumbano katika mtandao. Sasa leo sasa ni maandamano, eh? Wazazi wameandamana moja kwa moja hapa jijini Nakuru, wanaonyeshwa wanaandamana, eh? Eh? Kuna shida kutoka kwa Moi Comprehensive School, wenye wanahusika mutuambie shida ni ipi. Mimi OJ mpaka hapo nafika tamati. Balozi, wacha tu nitafute wenye tumefanya nao program moja kwa moja hapa ili niwaambie asante sana kwa kunipea company, hata wale silent viewers and listeners, asanteni sana. Hata kesho bado itakuwa siku, tutaendelea na mambo ya kipindi. Leo nimekuwa na fundi wa mitambo anaitwa Chepngeno, na supervisor wake pia naona wamenifanyia justice leo. Nimefurahia sana. Sasa naomba pia nikitoka hivi wapee The Sun Company katika drive yetu, vibes yetu, kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Alafu Eli Son of Njeri pia akiingia kipindi bado mpee hiyo tu support. Mpee tu hiyo support. Eh? Na Ogola mjomba usiku pia mpee tu hiyo support. Eh? Hii support mmenipea, team production, kazi nzuri sana, eh? Kazi nzuri sana, nimefurahia kabisa kabisa kabisa. Nimekuwa na easy time kufanya kazi, easy time, easy time, easy time, easy time, easy time. Asante sana Kefason Onsongo, Sylvia Kerubo, Mohamud Musa, Selishe Masikan, Gladys Njue kutoka Kiratina, Outer Water, alafu naona production mwenyewe, Disan ako kwa mitandao, Eli the journalist, alafu Patikema, wote wamenipea company hapa, wamehakikisha pia mitambo iko, team Eli, mitambo iko sawa. Kelvin Mobisa ako katika mitandao. Mobisa mwenyewe ako katika mitandao. Balozi, mpaka hapo kesho, I wish you all the best, give us company mpaka hapo kesho. Nakuacha na ngoma yake Fire Tez inasema Boya Ngai. Mpaka hapo kesho, mimi OJ, take care, keep it 89.2 FM.